Kwa kuna mvutano mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kati yako wewe pamoja na Tunda actually. Mara nyingi ulikuwa unaonekana wewe ukienda kwenye interview unamuongelea, na there was a time na yeye alienda kwenye page yake Instagram na kama ni kama alikuwa anakuonya kwamba hatamani uendelee kumzungumzia kwenye interviews. Lakini sasa hivi watu wanaona kumekuwa kuna ukaribu ambao pengine before haukuwepo. Ni kitu gani ambacho kimeweza sasa hivi kuwarudisha pamoja? Like okay, mlikaa chini mkaona hiki kitu si sahihi labda kwa ajili ya maisha ya Lola, and then mkaona kuwa mnaishi sasa hivi vile ambavyo mnaishi.
Nafikiri sometimes vingine sijui ni utoto, naweza nikasema, kwa sababu naona vilikuwa havina maana. Kipindi kile kulikuwa kuna ugomvi yani ni sio ugomvi wa kimapenzi, hapana, kwa sababu kila mtu asha move on na maisha yake na misingi pia inazingatiwa, isipokuwa kwenye swala la mtoto ilikuwa linaleta tatizo ya mimi kumuona mtoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa napata hasira naposhindwa kumuona mtoto kwa sijui sababu zake zilikuwa ni tofauti. Unaelewa? Hizo misunderstandings za wazazi huwa zinatokea sana.
Yeah.
Endapo mkiwa mmezaa mtoto alafu kila mtu anaishi huku na huku tofauti au mmeachana. Kuna misunderstanding, unaweza ukapigwa labda simu hujaiona, kumbe simu imepigwa ni simu ya mahitaji ya mtoto.
Okay.
Au labda simu imepigwa ambapo mtoto anatakiwa asubuhi aende tuition na nini, wewe hujaiona, umekuja kuona baadaye, anakasirika. Kwa hiyo nadhani ugomvi ulikuwa ni kwa namna hiyo, lakini sio mambo mengine tena sijui ya mapenzi, hapana. Kila mtu alikuwa asha move on. Lakini baadaye ilikuja tu nikaona haitakiwi iwe hivyo, kwa sababu mwisho siku mtoto wangu anaendelea kukua. Anatakiwa tu na kuongeleana tu vibaya kwenye interviews kila siku. Akija kuona pia sidhani kama atapendeza.
Yeah.
Na sio kitu kizuri. Kwa hiyo nikaona it's okay, yani tuishi tu kwa amani, kwa sababu mwisho siku una maisha yako, na mimi nina maisha yangu, na misingi tu izingatiwe.
Amani ndio kila kitu.
Na hiyo ilikuwa ni wewe umeiamua au pia Chimama alichangia kwa namna kubwa kuona like okay, this is not right na mnatakiwa muishi kwenye namna hii ya kuishi?
Navyosema misingi izingatiwe, ukiwa mtoto wa kiume lazima uamue hivyo.
Okay.
Kwa sababu mimi nina mahusiano yangu na mwanamke wangu nampenda sana.
Okay.
Kwa hiyo inavyokuja kwa sababu ya mtoto, sasa si lazima pia ni mheshimu mtoto wangu na nimpende mtoto wangu, na pia mama yake pia kuna heshima yake ipo kama yeye kama yeye.
Okay.
Lakini tusiingiliane kwenye maisha ambayo mimi ana maisha yake na mimi nina maisha yangu.
Okay.
The Switch.